Hapa tunaye Dr. Cyprian Ntomoka, daktari bingwa macho kutoka CCBRT. Tutakuwa na wiki ya kuhamasisha kuhusiana na masuala ya shinikizo la macho kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 18 ambayo imekuwa ikiendelea. Na daktari, tukukaribishe sana, karibu sana.
Ni furaha yangu kushiriki kupitia Azam Media kuleta ufahamu kwa jamii kuhusiana na shinikizo la afya, shinikizo la macho au afya ya macho kwa ujumla.
Naam, tunapozungumzia shinikizo la macho ni nini? Ukisikia shinikizo ama pressure unahusisha moyo, damu. Lakini sasa unapozungumzia shinikizo la macho ni kitu ambacho pengine inakuwa kigeni kwenye masikio ya watu wengine.
Shinikizo la macho au presha ya macho ni moja ya magonjwa yanayoathiri macho kama alivyo magonjwa mengi.
Yeah.
Ni bahati mbaya sana watu wakisikia magonjwa ya macho wanapiga mahesabu miwani, lakini yapo magonjwa mengi na mojawapo ndo hili tunalolizungumza. Na ugonjwa wa shinikizo la macho
Labda kwa kuwa umesema dokta kwamba yako magonjwa mengi, kabla hujaendelea kuzungumzia shinikizo la macho, hebu tupitishe walau yale ambayo yanasumbua sana, ya magonjwa ya macho ambayo yanasumbua sana.
na nafikiri ugonjwa ambao umejulikana sana ni ugonjwa ambao unatibiwa kwa miwani, Na katika kundi hilo tuna mambo mengi. Tuna kitu tunachokiita refractive errors, yaani ni matatizo ya macho ambayo mtu anapata. Hata watoto siku hizi unakuta mtoto mdogo amevaa miwani na kuna ile nyingine miwani ya utu uzima, mtu amekuwa mtu mzima anashindwa kuona karibu, basi anapewa miwani ya kusomea.
Yeah.
Hilo ni kundi mojawapo, lakini hapo makundi watu wamezoea mtoto wa jicho.
Mm.
Kuna juzi hapo imepita upepo wa red eyes.
Yeah.
Mm.
Yapo magonjwa mengi kuanzia kwenye maambukizi, infection ya vimelea mbalimbali na magonjwa mengine yanahusiana na magonjwa ya afya ya mwili kama kisukari, pressure na mengine mengi.
Yes.
Shinikizo la macho ni moja ya magonjwa hatari sana ya macho na ni ugonjwa ambao unasababisha ulemavu wa kutokuona.
Mm.
Oh.
Na ndio maana wiki hii ni wiki ya maadhimisho dunia nzima, sio Tanzania tu, na imewekwa makusudi, sio wiki ya maadhimisho ya red eyes, kwa sababu red eyes sio hatari zaidi ukilinganisha na shinikizo la macho, kwa sababu ugonjwa huu ni ugonjwa ambao kidogo kidogo unaweza kaiba uwezo wako wa kuona na ukajikuta huoni.
Yes. Yeah.
Umepoteza uono. Mhm. Nini hasa kinasababisha ugonjwa huu?
Ili tuweze kujua kinachosababisha hii pressure ya macho au shinikizo la macho, lazima tujue jicho kama jicho lipo kama gorori,
Yeah.
Mm.
na kule ndani kuna uteute. Kuna mahali yanatengenezwa maji maji pembeni, yanaingia ndani ya gorori, yanapeleka virutubisho, lakini yanatakiwa yatoke kwa njia nyingine. Ile njia ambayo inatoa maji yale iko kama chujio. Sasa kuna wakati lile chujio halitoi maji vizuri, inakuwa kama limeziba. Kwa hiyo maji yanayoingia yanakuwa si sawa na yanayotoka. Tufanye yanaingia sisi mbili, natoka sisi moja, moja inabaki. Matokeo yake
Mm.
Kwa maji yanatoka kwa njia gani ndio? Ndio hii kwa machozi au nini?
Kulia.
goroli liko hivi ndani, nazungumza habari ya ndani, sio nje.
Okay.
Ukitazama hivi na machozi yako nje, yanasafisha nje ya goroli. Sasa kuna ndani ya goroli ambapo maji yanaingia yakiwa na virutubisho, yanatakiwa yatoke na uchafu.
Okay.
Unajua, ukienda kukojoa ule mkojo ni mchanganyiko wa uchafu mwingi unaotoka sehemu nyingi za mwili. Kwa hata kwenye jicho kule ndani ya goroli kuna kitu kinaendelea uweze kuona, na uchafu unaotoka kule unatolewa kwa namna ya maji yale. Sasa lile chujio lile linaweza likaziba, na likiziba maji yanakusanyika ndani.
Mm.
Yes.
Yakikusanyika ndani yanabana mshipa wa fahamu unaopeleka taarifa za jicho kwenda kwenye ubongo. Kwa hiyo mshipa unakufa. Kwa hiyo kunakuwa kuna mawasiliano kati ya goroli yenyewe ambayo ndio jicho na ubongo. Kwa hiyo mtu anakuwa anatazama hawezi kuona, kwa sababu kinachoona ni ubongo. Macho anatazama, picha ile inapelekwa kwenye ubongo, ubongo unatoa tafsiri kwamba umeona gari, umeona nyumba.
Yeah.
Sasa mawasiliano haya yanakatika kwa sababu ule mshipa unakufa.
Mhm. Naam.
Yeah.
Na watu gani hasa wanaonekana kuathiriwa na hali hii?
Ugonjwa huu unaweza ukaathiri watoto. Mtoto anaweza wakati anaumbwa tumboni mwa mama yake, lile chujio lisitengenezwe vizuri, kwa hiyo akapata ulemavu kama tunavyoona ulemavu mwingine. Chujio likawa halijatengenezwa vizuri, mtoto anazaliwa akiwa na shida hiyo. Kwa hiyo macho, jicho linakuwa kubwa, linakuwa haliwezi kuona. Lakini pressure ya macho au shinikizo la macho ambayo tunaliogopa sana ni la watu wazima ambao tunaita primary open angle glaucoma, ambao ni ugonjwa ambao unahusiana na urithi. Ni urithi kwa maana ya kwamba kama umerithi masikio ya mama yako ya baba yako na baba alikuwa na hiyo shida, inawezekana ukarithi pia chujio za mama yako au za baba yako. Na kwa hiyo kuanzia miaka 40 na kuendelea, unapoanza kuzeeka, chujio linazeeka, Linashindwa kuchuja yale maji vizuri. Maji yanakusanyika, unapoteza uoni taratibu bila hata kujua. Kwa nini inatuhusu sisi wataalamu wa tiba ya afya ya macho? Ni kwa sababu watu wengi hawajui kama wana tatizo, na hautakaa ujue kama wana tatizo kwa sababu ugonjwa hauna dalili. Na unakuja kushtuka umepoteza kuona, unakuja kwetu sisi CCBRT ni hospitali kubwa, tunapata wagonjwa kutoka mbali, mwingine kutoka nje ya nchi. Ameambiwa nenda CCBRT ndio mwisho wa shida. Anakuja pale anakukuta, unamtazama mishipa imeshakufa. Unaanza kutoa habari mbaya, unamwambia mishipa imekufa. Na bahati mbaya mishipa ikifa ile huwezi kuitibu popote. Sio hapa Tanzania, popote duniani. Mshipa ukishaumizwa na hiyo pressure ya macho au shinikizo la macho, hawezi tena kufanywa kuona. Imagine unatoa habari mbaya kama hiyo kwamba hautaweza kuona tena.
Ni kazi ngumu.
Sio kazi rahisi.
Dokta, hebu tuambie vizuri kwenye swala la namna tunavyoishi, mtindo wa maisha, vitu tunavyokula, kuna namna ambavyo kuna vitu tunaweza tukawa tunavifanya kwenye maisha yetu ya kila siku vikachangia kwa namna moja ama nyingine tatizo hilo.
Ndio, unapozungumza habari ya mtindo wa maisha, tunaenda pale pale kwenye tabia zetu bwete za kukaa, za bila kufanya mazoezi, na tunajua ongezeko la magonjwa kama kisukari, pressure.
Yeah.
Sasa kisukari kinaweza kikasababisha shida kwenye macho na mtu akapata shinikizo la jicho. Ni moja ya sababu ya shinikizo la jicho, na katika maisha yangu ya kutibu kama daktari bingwa wa macho, hakuna shinikizo la macho ambalo nimeona gumu kutibu kama linalochangiwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu ugonjwa wa kisukari unasababisha vimshipa vya damu vinaota mahali ambapo havitakiwi, kwa vingine vinaota kwenye chujio, kwa vinaenda kuziba chujio.
Yes.
Kwa mgonjwa anakuja akiwa haoni na pressure inakuwa kubwa mno. Na bahati mbaya sana, kawaida watu wengi wana matatizo ya macho hawajui kwamba sukari inaumiza macho. Kwa hiyo anakaa anatumia dawa zake za sukari bila kupima. Ndio maana inatakiwa kila mwaka mgonjwa wa kisukari apime macho yake ili tuone yale madhara yanapokuwa yameanza, tukusaidie mapema, kwa sababu kama ulivyouliza swali, mtindo wa maisha unaweza kupelekea mtu kupata ugonjwa wa kisukari ambao mwisho wa siku unaweza kupelekea pia ukapata hii shinikizo la macho.
Macho.
Sasa tatizo la kuwa la hili chujio ambalo linaathiri na kusababisha shinikizo la macho linatibika kwa namna yoyote?
Okay. Ugonjwa huu kwa maana ya primary open angle glaucoma tuzungumze huo, maana yake ndio mkubwa unaosababisha ulemavu wa kutokuona hasa kwa watu wazima, hauna tiba.
Yes.
Hauna tiba kama nilivyosema, kwa kuwa hauna dalili, kwanza hauna dalili. Wachache sana ambao ni waangalifu, unaanza kupoteza uwezo wa kuona pembeni, unatembea hivi unaanza kugonga watu na kanyaga, huku watu wanasema tangu anunue kagari yule baba, anatukanyaga, au tangu apate pesa, tangu apate kazi, kumbe huoni. Na mwingine ana driver anaanza kugonga, anapiga pasi gari yake.
Yeah.
Ndio dalili ambayo unaweza kuiona kwa wagonjwa wachache ambao kwa waangalifu. Wengine unakuwa huwezi kuona dalili. Mshipa ule unakufa taratibu. Dalili ya kwanza unapoteza kuona na dalili ya mwisho. Na hakuna unachoweza kufanya kama nilivyosema kuweza kuona tena kama mshipa umeshaumia. Kwa hiyo ukija hospitali tukishagundua hiyo shida mapema, tunachofanya tunashughulika na ile pressure iliyoongezeka, tunaishusha kwa sababu ikiendelea kuwa juu itaumiza kilichobaki. Kwa hiyo ukija kwetu tunachofanya tunabaki tunapigania kile kidogo kilichobaki.
Yes.
Ni sawa na kwamba tayari nyoka ameshaingia chumbani, unatumia silaha yoyote ulionayo angalau uwe kichwa, lakini kwa habari ya pressure ya macho au shinikizo la macho, unakuwa umechelewa. Kama umechelewa umekuja kwetu. Wengine jana nilikuwa kliniki kwa mfano, kuna mgonjwa amekuja kwangu amebakiwa na 10% ya uwezo wa mshipa wa fahamu,
Ya kuona.
Yes.
90% imeshaondoka. Nirudi nyumbani na uchungu moyoni kwa sababu bado ni kijana, miaka 48, ana miaka mingi za kuishi. Sasa vita yetu inakuwa ngumu sana kama ukichelewa, kuliko ukiwahi mapema. Ukiwahi mapema wengine unakuta anakuja akiwahi kabisa, au kama hivi tunafanya kampeni za kupima, tunakupima tunagundua kwamba tayari umeshaanza kupata hiyo shida, pengine wakati huo mshipa umeshaumia kwa 30%, 40%, then angalau tuna 70% tunazipigania. Uwanja wetu unakuwa mpana zaidi kuliko ukija umebaki asilimia.
Kuna uwezekano mtu akiwahi akapona kabisa.
Hapana, ugonjwa huu hauponi. Bahati mbaya ugonjwa huu hauponi. Tutatumia dawa, matibabu yake ni dawa za kushusha ile pressure. Dawa zinafanya kazi namna mbili. Dawa za kwanza zinapunguza uzalishaji wa yale maji maji yanayoingia ndani ili yaweze kubalance, yawe sawa na uwezo wa chujio kutoa maji. Lakini dawa nyingine zinasaidia kidogo kufungua lile chujio liweze kupitisha maji. Lakini tiba ya pili ambayo tunaifanya ni tiba ya kutumia operation. Kuna wagonjwa wachache ambao tunafanya operation. Tunaenda tunazibua lile chujio au tunatengeneza dirisha la bandia ya kupitisha ile chujio.
Yeah.
Na hata hivyo Mgonjwa anatakiwa aendelee kuja kwetu kwa sababu wakati mwingine unakuta unajua ukipata kidonda, kidonda kinapona kinaacha kovu. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza kadirisha kamlango kidogo, baadaye katokea kovu kakaziba bila wewe kujua. Na tuna hiyo experience, mtu anafanyia operation anaenda huko Tunduru anasema mimi nimepona kabisa, kumbe lile chujio liliziba, ile kitundu kilicho kiliziba, hakujua, anakuja kushtuka ameshapoteza uwezo wa kuona.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi, ukiambiwa una pressure ya macho, hasa hii
Ndio.
Mm.
tunayosema primary open angle glaucoma au pressure ya macho au shinikizo la macho la watu ambao kuanzia miaka 40 hapo na kuendelea, huwa halipone, inabidi ufuatilie matibabu yako kila mara.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Kuna wale ambao mwanga ukiwapiga tu, yani huo mwanga wa taa au mwanga wa gari wowote tu, yani inakuwa mtihani.
Unawaathiri.
Kama nilivyosema, hiyo ni moja ya matatizo ya macho ambayo tunapambana nayo sasa hivi, na mtindo wa maisha. Siku hizi tunatumia vifaa janja, unatumia tablet, projector, TV, vyote kwa ujumla.
Sana.
Kuna athari ambayo vinaweza vikaleta kwenye macho, na athari mojawapo ni kukausha uteute wa macho. Macho yana uteute fulani kama mafuta ambao kazi yake ni kulainisha macho. Ule uteute ukiisha, ukipungua, macho yanakuwa hawezi kuhimili mwanga tena. Kama una drive usiku ukipigwa fuu, unaona au hata kama hujapigwa fuu, kila mtu unaona amekupiga fuu, kumbe unaelewa.
Amekupiga fu.
Mm.
Pigwa fuu unatamani upaki gari pembeni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo huo ni mkusanyiko pia wa changamoto nyingi ambazo zipo katika maisha yetu na tunashughulika nao pia.
Lakini haingii kwenye swala la pressure.
Hapana, haina uhusiano na shinikizo la
Ah.
Sasa kwa kumalizia, Dr.
macho.
Embu kwa sababu ni fursa pia kwa Watanzania kushiriki katika kampeni yenu.
Mm.
Tuambie mnafanyia wapi, mtafanya shughuli gani na watu wanaweza vipi kuja kushiriki? Karibu.
Maadhimisho haya yanawataka Watanzania na kila mtu anayependa uoni wake kutafuta kituo cha afya popote pale kilipo, anapotoa huduma za macho na kupima afya ya macho yako ili ujue kama una shida au hauna shida.
Yeah.
Sisi kama CCBRT tumeandaa kambi mbili. Ya kwanza tumeifanya hapa viwanja vya Magufuli, Magufuli Bus Terminal,
Mm.
Okay.
kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 14, ambapo tunapima madereva na watu wengine ambao watafika katika hilo eneo, na lengo letu ni kuona kwamba madereva mbali tuna kwamba nao wako kwenye hatari ya kupata shinikizo la macho, lakini pia wanahitaji kuwa na uoni sahihi.
Yes.
Alafu baada ya hapo tutahamia viwanja mtaa wa Madenge huko pale Temeke.
Kwa leo ndo tarehe 14.
Leo tarehe 14 tulianza tangu juzi 12 mpaka 14.
Kwa hiyo bado mko. Kwa bado mpo pale. Leo mnamalizia pale.
Leo tupo tunamalizia pale.
Mpaka leo.
Okay.
Mm.
Kuanzia 16 tunapumzika kidogo 15 16.
Na watu wakija pale Magufuli Terminal wanakuja wanapata huduma kwa bure au gharama kiasi?
Ukifika pale tu uliza wapi wanapima. Gharama ya kufanya vipimo hivi imeshalipwa na CCBRT. Kwa hiyo wao hawatalipa chochote, lakini sio bure.
Ah, okay. Tumeshalipiwa. Ah, okay.
Tumeshalipia, sio bure, kuna mtu fulani analipa.
Tushakuelewa. Kama sisi tutakuja kupata, lakini nyie mshalipia. Sawa sawa.
Tumeshalipia kama kawaida, hakuna cha bure hapa duniani.
Ni kweli kabisa.
Someone must cover the cost.
Tumekuelewa.
Ndio.
Naam.
Ehe.
Kwa tarehe 16 mpaka tarehe 18 tunakuwa viwanja vya Madenge pale, mtaa Madenge pale Temeke.
Mm.
Kuna ma truck drivers ambao unajua mara nyingi sana wanatembea barabarani unakuta truck imelala pembeni.
Yeah.
Tunahitaji nao wapate uoni mzuri, lakini pia wako kwenye hatari ya kupata hii shinikizo ya macho.
Naam.
Tunakushukuru sana daktari. Asante sana na tunakutakia kila la heri na kazi njema pia kwenye hizo kambi zenu na kampeni yenu mnaendelea nayo.
Asante sana dokta.
Asante sana.
Naam.
Shukran. Ni Dr. Cyprian Ntomoka ambaye ni daktari bingwa wa macho kutoka CCBRT, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa.